Jamani, sasa hivi wazima.
Salama. Wazima.
Kuna mmoja ambaye alinipigia simu, nilipata simu yenu.
Mimi hapa shoga yangu. Kijumbe anatuletea nongwa. Shoga yangu tunacheza mchezo sisi wa 2000 2000. Si unajua tena wamama kwa kujibana. Mume wangu kaniachia 5,000, mimi natoa 2,000 au kibuku au nimezungusha mboga mwenyewe naenda kucheza mchezo. Sasa huyu kijumbe anachotaka kutuletea sisi ni utapeli na ubabaifu. Tunacheza mchezo sisi tunalipa kwa wakati. Kijumbe na watu wengine sisi hatutoki. Si unaona dada eh? Yaani hicho kitu mimi kinaniuma. Haiwezekani wange natoa hela sasa sijui hela yangu kala au vipi, yani sielewi.
Kwani mara yako ya kwanza kucheza huo mchezo kwa huo kijumbe?
Sio mara yangu ya kwanza, lakini yani imetokea sui ndo hivyo, si unajua tena dharura. Sasa asemi.
Dharura ni mara ngapi? Mara ngapi? Kwa sababu isije kawa mara moja ndio mnaanza kumshutumu kijumbe.
Hapana, ni tabia yake.
Kila siku mimi napokea jina la mwisho. Yaani kila siku nawekwa wa mwisho na hata sielewi kwa nini. Jina la mwisho limetoka toka mwezi uliopita mpaka sasa hivi sijapokea hilo jina la mwisho na mchezo umeanza upya.
Maisha yenyewe saizi magumu. Tunafanya biashara yangu hapo ya supu supu, mwenyewe unauza supu yako unapata faida yenyewe shilingi 10,000. Ukipata shilingi 10,000 upeleke kwa kijumbe, mnacheza majina mawili, shilingi 4,000, 6,000 inobaki hiyo hiyo ujibane. Sasa huyu kijumbe tumemchoka, alafu ni tabia zake, ana mashoga zake huko, anawatoa mashoga zake, wewe mwisho wa siku ndo anaanza kutufikiria sisi, sijui ni tapeli, hata mimi sijui, yani mpaka hapa nishachanganyikiwa. Maanake nina watoto hawa watatu dada, nategemea mwenyewe niuzeuze hivyo visupu ni wale wanangu. Sasa huyu kijumbe tumemchoka. Yaani tumefanya hapa paka kuweka hiki kikundi. Ujue ni kijumbe, yani mambo yake tumeyachoka. Sasa sijui yani hapa hata mimi sielewi, yani nimeshachanganyikiwa.
Sasa ngoja niwaulize kitu.
Siwezi kuelewa hata kidogo.
Au inawezekana labda nyinyi wenyewe ndio mnakuwa hamtoi hela kwa wakati, kwa sababu mimi ninavyofahamu, unajua mnapocheza mchezo mara nyingi kwamba unapotoa hela kwa wakati ndivyo ambavyo na yeye anakupa vile vile kulingana na vile ambavyo unavotoa. Ila ukichelewesha mchezo, kwa sababu unajua watu wengi unakuta mtu anaanza mchezo anaishia katikati, anataka hela yake, anadai, anaanza kuvuruga michezo. Sasa isije ikawa na nyinyi ndio miongoni mwa hao.
Dada, tungekuwa sisi hatulipi kwa wakati tusingemwitia kundi ule. Kwanza hapa miguu ishaanza kuniwashawasha. Maana kaka kule anastarehe anakula nyama, mimi nakula matembele kila siku. Na simuelewi.
Mngekuwa hamtoi kwa wakati, ndio.
Tungekuwa hatutoi kwa wakati. Kwa nini sisi tumuite?
Kiufupi yule dada ni tapeli.
Alafu tumeshasikia.
Yule ni tapeli. Yule ni tapeli. Yani sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Kila siku yule dada ndivyo alivyo. Anatukuta sisi kwa ajili hatuwezi kuongea, tunanyamaza, tunakaa kimya. Yani ndo zake, yani kila siku ndo zake yule dada. Na sisi tunakaa kimya.
Nasikia hela zetu ananunua kiwanja.
Nasikia mchezo umeisha, mchezo umeisha, umeanza tena, sisi majina yetu hajatulipa, mchezo umeisha.
Kulaje kiwanja jamani?
Sasa simuelewi. Mimi ninachotaka hela yangu.
Na mimi mwenyewe nachotaka hela yangu.
Ninachotaka ni pesa yangu, sitaki chochote.
Tuelewi ya mambo.
Maana nasikia mchezo umeisha, umeanza upya, lakini bado hela zetu nakwambia bado watu hawajatoa, hawajatoa vipi?
Tunasikia anajenga, kuna kiwanja kanunua huko anajenga. Sasa kama amekuja mjini kutegemea hela za watu za michezo za kujenga, leo itajulikana mbivu na mbovu.
Na sisi wengine kuongea tuwezi.
Itajulikana babu.
Yaani nitaenda mule ndani kwake nitabeba vitu vyote anijui.
Kuongea uwezi yule kijumbe leo bwana namkanyaga naenda kufia huko mbele ya safari.
Nitaenda nitabeba kila kitu mule ndani. Nitabeba kila kitu anijui vizuri.
Yaani hela yangu mimi ya matembele achukue akajengee kwake.
Tena sione siwezi kuongea. Mimi nitaenda kumpiga vichwa yule, muache.
Hapana, sio kweli.
Watu wanahangaika, wanadamka usiku kucha hawalali. Watu na maisha magumu sasa hivi tunadunduliza vihela vidogo vidogo. Wewe uje uchukue hela zetu ule, babu nakwambia huko huko leo itajulikana.
Sasa
Tena sasa anajifanya na dharau. Sasa dharau zilimponza chungu, mpishi kaungua. Leo ndo tutaelezana vizuri.
ngoja dada, wewe umecheza majina mangapi?
Mimi nimecheza majina mawili kwa siku nampa 4,000.
Na hela kijumbe mnatoa bei gani?
Kwa hela ya kijumbe anakata 2,000 kwa kila jina.
Kila siku. Kwa hiyo nyinyi mnamchezeshea mchezo yeye.
Tunamchezeshea jina moja anapokea yeye. Alafu na bado anatuletea ubabaifu.
Huyo kijumbe anakaa wapi?
Kijumbe sana kaa nyumba ile pale.
Mtaa pili tu hapo dada, hata sio mbali.
Anaishi na nani?
Anaishi na mume wake.
Basi mimi naona itakuwa vizuri kwa sababu nimeshasikiliza nyinyi. Itakuwa vizuri na mimi nitoke hapa, twendeni moja kwa moja mpaka kwa kijumbe. Kwa sababu siwezi
Aswa hilo ndio uliolaacha.
Kabisa yani.
kusikiliza upande mmoja.
Yani
Yawezekana labda mnamuonea kijumbe, hahusiki.
Ili sisi tumuone watu wote, tumuone huyo mtu mmoja.
sisi wote. Ina maana sisi wote waongo.
Hapana, sio kweli dada.
Sisi wote ni waongo.
Inawezekana.
Kwanza hapa unachelewa dada, twende huko huko ikajulikane anatoa hela yetu anaitapika au tuolewe sisi na mme wake.
Sio kweli dada.
Maana tushachoka kula matembele sisi.
Sasa ukiolewa wewe hiyo hela utaipata shuga yako.
Ai, atalipa bwana, si analipa 4,000 hizo za kula. Ndacheza mchezo.
Sasa labda unajua yeye ndo anasimamia show kijumbe.
So kweli wewe unanionaje mimi dada? Unanichukulia wasiwasi?
We.
Mimi mpogolo bwana wewe. Twende huko huko.
Yaani leo ni leo.
Usiniambie.
Itajulikana.
Tuendeni basi, ambaye anapajua kwake tuongozane.
Twende babu, hamna sopa jua maana kila siku wanapeleka mchezo hapa.
Si njia hii?
Njia ni.
Ah, kwa hiyo nyote ni wafanya biashara.
Tunafanya biashara ndio.
Shoga yangu, tunafanya biashara, siku matembele sikotoka.
Tunauza supu supu tu.
Si unajua Mungu kanipa mtaji wangu mwenyewe.
Wewe unauza mboga mboga?
Mboga mboga, yani siku mboga sikotoka. Natafuta kichwa hata cha 3,000 nipe mchezo.
Ni hapa. Anayepajua basi aongoze.
Twende.
Tunapajua shoga yangu, we twende.
Jamani, huu msimu vipi tena?
Dada kwa taratibu.
Ndo naona.
Taratibu. Yaani leo mpaka kieleweke.
Hatari. Bala.
Odi odi odi. Odi humu ndani.
Ngojeni, so ngojeni, subirini.
Odi.
Subiri. Daki Jumbe.
Oh, dada.
Hodi.
Karibuni.
Shoga yangu una ugeni leo.
Karibuni. Karibuni, sio mnaweza kapita.
Ah, tunavua viatu?
Apiteni tu.
Ngoja tuvue viatu shoga yangu.
Yaani mimi leo huyu kijumbe kwanza ina haja kukaa.
Jamani mimi nishachoka. Yaani kwanza hata sina amani sasa hivi.
Hapa hapa.
Yaani mpaka nijue
Ngojeni basi kwanza. Nyinyi mmeniita na hapa tumekuja tuweze kusolve jambo, au sio shoga zangu? Asalamu alaykum mama.
Wa alaikum salam, kwema?
Za hapa.
Salama, karibu.
Heshima yako.
Marhaba wazima.
Mimi naitwa Umi Suleiman, kama unavyoona natoka Crown Media.
Ndio.
Mimi bwana nimepigiwa simu. Na kati ya hawa huyu alinipigia simu dada, akaniambia kwamba wewe ni kijumbe lakini kuna pesa za michezo ambazo amedhulumiwa.
Ndio.
Kwamba kijumbe anakuwa ni mbabaifu. Nimewasikiliza, wametema nyongo zao, wameongea walivyoweza kuongea, lakini kasema sasa hii haiwezekani. Siwezi nikasikiliza tu hawa wakati kijumbe kama naweza kumpata, imebidi nije nizungumze na wewe. Kwani unachezesha michezo ya bei gani?
Mimi mchezo nachezesha wa 2000 na kuna mwingine wa 5000.
Na una muda gani tangia umeanza kuchezesha hii michezo?
Na muda mrefu sana. Nadhani inafika hata mwaka unaweza kufika.
Na watu wanapata hela zao kwa wakati?
Wanapata hela zao kwa wakati.
Sasa mbona kumekuwa na haya malalamiko kwa hawa kina dada?
Mimi sielewi hao kina dada. Mimi natoa sikia nikwambie.
Dada uelewi nini?
Sikiza nikwambie, wewe ushaeleza, acha kwanza.
Dada nisikilize. Ngoja.
Mimi wewe ushaeleza, niache na mimi nieleze.
Hapana.
Wewe ushaeleza.
We dada, utuelewi kinini?
Dada ameshakusikiliza. Niache na mimi niache na mimi niongee.
Uelewi tu nini? Uelewi kinini we dada?
Niache na mimi niongee. Hela kama hela huwezi kutoa kwa wakati, mimi siwezi kukupa kwa haraka.
Hapana. Hapana, sio kweli. Umeisha. Ela sikupi kwa wakati wewe.
Tulia. Hela utoi kwa yani utoi kwa wakati hela.
Unatuma watoto wako mpaka nyumbani kwangu waje kuchukua.
Na ungetoa kwa wakati hela, mimi nisingekuchelewesha kukupa hela.
Sitoa.
Mbona wenzio wote walalamika?
Sio kweli, sio kweli, sio kweli dada, sio kweli, sio kweli.
Kuna watu ambao sio nyinyi ambao mnacheza mchezo peke yenu. Wapo wanaocheza michezo ni wengi.
Unatuma mpaka saa nyingine unatuma mpaka mume wako aje kuchukua hela kwangu ya mchezo.
Pesa hamtoi kwa wakati. Dada, sikiza nikwambie.
Dada subiri.
Pesa hawa dada watoi kwa wakati. Na wangekuwa wanatoa kwa wakati, mimi pesa ningewapa. Nachezesha sio hawa tu, na watu kama 100. Umeona? Na wote nawalipa kwa wakati. Kwa nini wasilalamike waje walalamike hawa? Ina maana hawa pesa zao hawaleti kwa wakati, sio kwa muda unaotakiwa. Lazima niwaeke mwisho. Sasa hawa wanalalamika, nataka niwaeke mwanzoni. Wakati mwanzoni kuna watu ambao wanalipa kwa wakati siku nani.
Kwani kuna daftari la michezo au mnatumia simu?
Daftari lipo, daftari lipo.
Tuletee daftari.
Haina shida.
Atoa hilo daftari tulione. Sasa hapo ndo utajua mama ni mwizi.
Tulione.
Daftari lipo tena, aliko hata mbali.
Ngojeni, ngojeni.
Daftari li hapa, aliko hata mbali.
Tuone daftari.
Umeliona hii daftari dada? Hawa watu unaona ni watiki wote hawa wanalipa kwa wakati. Umeona? Hawa sasa walobakia hawa ambao wanakuja kupiga kelele, hawa hawalipi kwa wakati. Unaona mkote? Huku kote huku. Au huku kote hamna matiki humo.
Ukimletea hela
Hamna hela aloleta.
Wewe kijumbe ni muongo.
Hela hajaleta.
Angalia toka tarehe mchezo.
angalia hujanitiki.
Hii hapa hii tarehe isinitoa iwe
Toka tarehe
Na hela ungeleta mimi ningetiki.
mama. Ni muongo wewe dada, hapana.
Si unaona? Si unaona?
Hapana.
Hebu angalia hapa.
Hii tarehe, wewe mama, hii tarehe nilitoa mimi hela.
Hebu angalia. Hakuna, hujatoa.
Si unaelewa?
Hujatoa.
Wewe ndio ulituma mume wako wewe.
Mimi mwenyewe ndo ninayejua na mimi ndo nachezesha mchezo. Huwezi kunifundisha mchezo.
Hakuwa mchezo umeisha, huu mchezo wa lini huu?
Na mchezo nacheza mchezo huu mwaka wa pili.
Wewe mama,
Umenielewa?
Kuna hela zingine huko.
huu mchezo wa lini? Mchezo ushaisha, huu mchezo wa lini?
Kuna hela zingine huko.
Hela hizi zipo.
Kwa hiyo hizi watu wanaleta leta vipi yani?
Hizi hela. Hizi watu wanaleta ndio.
Hapa hapa nyumbani.
Hapa hapa nyumbani wananiletea na kila anayeleta mimi natiki. Kuna watu ambao wanaochelewesha kama nyinyi.
Dada, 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 subiri.
Umeelewa eh? Mchezo ushaisha toka tarehe 10. Mpaka leo mchezo majina ya watu nyinyi mlobakia hamkuleta. Sasa hawa katikati mimi nawalipaje? Au mimi naweza kuwalipaje wakati pesa hamjaleta? Mlete pesa ili nijazie niwape pesa zenu. Pesa mpaka leo hamjaleta. Umpote palipokuwa wazi hamkuleta hela. Leteni hela nijaze hapa niwape pesa zenu. Mnapiga kelele za nini?
Wewe
Wewe unadaiwa au udaiwi?
Maisha yangu magumu ujue.
Mimi sidaiwi, nimempa hela zake zote.
Mimi mwenyewe sidaiwi. Mimi mwenyewe nidai.
Anidai huyu, anidai, nimemaliza hela.
Mimi mwenyewe sidaiwi.
Na wewe?
Mimi sidaiwi, na kila nikileta hela ya mchezo mbona atutolee daftari akatusainia hapo hapo tunaona? Tunatoa hela ya mchezo anaingia ndani.
Nakwambia kila tukiomba.
Tunatoa hela ya mchezo anaingia ndani. Tutajuaje kama tumemaliza huo
Tunabeba tunachobeba.
Nimeambiwa unachukuaga hela ya kijumbe shilingi 2000 kila siku watu wanakuchezea jina.
Hey.
Hii kwa vijumbe iko vipi?
Ndio.
Kwani lazima watoe hela 2000 wakulipie jina wewe?
Ni lazima watoe kwa sababu mimi nahifadhi hela zao. Sawa, inaweza kutokea dharura, pengine kuna hela mtu kachelewesha, ile 2000 ndio inakaba pale. Sawa eh? Mwingine anaweza kawa hivi, ndio hiyo 2000 inakaba pale. Sawa, na kuhifadhi hela ya mtu inaweza kapotea ghafla afu deni kabaki nalo mimi. Sawa. Kwa hiyo sasa ile hela wanaochezeshia, ina maana ikitokea dharura hela za watu jina limepotea, inabidi nichukue zile hela nifanyeje? Nikave pale.
Na kwa kawaida mnapochezesha michezo mnapelekeshana kwa mjumbe kuandikishiana au mnaaminiana tu nyinyi kwa nyinyi?
Tunaaminiana tu wenyewe kutokana na sisi majirani hapa. Kwa hiyo tunakuwa tunaaminiana. Mpaka nachezesha ina maana wameniamini. Sawa eh? Na so mara ya kwanza. Hii ni mara kibao nachezesha mchezo. Na sijawahi kupata zogo kama hii, nashangaa wadada kwa sababu ni wababaifu. Na light wangekuwa wanatoa kwa wakati hizi hela, mimi ningewapa hela zao kwa wakati. Unaona? Jina linatoka leo, mtu ana siku mbili hajaleta hela, anategemea nini? Mnajazaje pale hela ili nimpe pesa yake?
Na utaratibu ukoje? Huwa mna sheria, mtu anapoanza kuingia kwenye mchezo anajua kwamba unatakiwa utoe hela siku hiyo hiyo na jina linatoka au inakuwa?
Kila anayekuja hapa kwanza kutaka mchezo kwangu namueleza sheria zangu. Bwana, mchezo ni wa kila siku. Umeona? Kila siku unatakiwa ulete pesa. Ina maana ukichelewa asubuhi hata jioni ifike, mimi nikusanye jina nimpe mwenyewe, mwenye jina lake. Haya, mchezo wa 5000 kwa kila baada ya siku 5. Ina maana ile hela siku ya 5 ikifika, naomba ile hela ifike hapa, mimi nikusanye nimpe pesa yake mtu. Ndio hivyo ninavyokuambia. Na lazima niwaambie sheria, niwaambie. Lakini sasa mtu unamwambia sheria kwamba leo alete hela, anakaa siku mbili hela siku ya, na mchezo wa siku moja, anakaa siku mbili hajaleta pesa. Unategemeaje hapa? Huyu mtu wa leo nitampaje hela yake?
Nyinyi mliambiwa sheria, mnaujua utaratibu au ni vipi yani?
Sikiliza dada, sijawahi laza hela huyu dada hata siku hii. Sija kulaza hela yake, hela yake inaletwa kwa wakati. Mimi nahangaika, unajua hela yangu unavyoitafuta wewe? Unajua hela yangu unavyoitafuta? Mimi nahangaika huko na kuletea hela zako. Sasa kwa nini wewe mchezo umeisha? Mimi kinachoniuma ni kitu kimoja. Mchezo umeisha. Umeisha, umeanza tena, lakini sijalipwa. Umenielewa eh? Alafu yeye anasema huyu ana watu zake. Habari tunazo, ana watu zake, ndo hao watu zake anawapa hela, lakini sisi anatuzungusha kila siku. Haiwezekani. Mimi leo hela yangu utatoa.
Hata kama na watu zangu,
Sasa dada wewe
Mimi ndio nishakwambia.
ina maana wale watu zangu wanalipa kwa wakati.
muulize kwanza huyu dada swali moja tu.
Hela yangu wanatoa kwa wakati.
Huo mchezo si ndio umeisha? Huyu dada kama yeye tuliishia njiani, sasa anasema sisi hatujamalizia mchezo, umeisha njiani. Kwa nini asitupe zile ambazo tumezitoa? Kapeleka wapi?
Ndio
Dada leo umeakanyaga, umeziona hizi?
Mimi
Hizi leo naenda kula supu matembele sijui.
baada ya wiki moja ya nyuma, ulikuwa baada ya kuisha mchezo, nilienda kumuomba na mgonjwa.
Kwa nini aturudishe?
Mtoto wangu ni mgonjwa alilazwa. Alinikata katu katu dada kunipa hela. Nikamuomba dada nisaidie, nikamuuguze mtoto wangu hospitali, nikataa. Mchezo umeisha, nafuata kila siku anakwambia baada ya watu hawajatoa kuna watu wengine na wasubiri wamalizie na haya leo unaniambia mimi hela zote sijamaliza kutoa jina ilizipi?
Mimi sitaki kelele.
Hela.